Mkoa wa Tanga utapokea Mwenge wa Uhuru katika uwanja wa mpira wa kijiji cha Mazinde, Korogwe, kesho tarehe 9 mwezi wa 4 2024 kutoka kwa wenzetu wa mkoa wa Kilimanjaro. Mwenge huu wa Uhuru utakimbizwa katika halmashauri zetu 11 za mkoa wa Tanga na umbali wa kilomita 1635 na utakabidhiwa kwa mkoa wa Morogoro siku ya tarehe 20 mwezi wa 4 2024. Utafungua na utazindua na kuweka jiwe la msingi katika miradi 87. Miradi 87 yenye jumla ya thamani ya shilingi bilioni 40 na milioni 968 laki mbili na ishirini na mia mbili na kumi na sita. Ni sawa na bilioni 41. Na mchanganuo wake ni kama ifuatavyo. Katika fedha hizo bilioni 40, nguvu za wananchi ni shilingi milioni 196, tuseme milioni 200, lakini halmashauri ni bilioni 1 na milioni 840 na laki moja na ishirini na tatu na mia mbili ishirini na nne. Serikali kuu bilioni 20 na milioni 884 laki tano ishirini na mbili na mia tano hamsini na mbili. Na fedha za wahisani ni shilingi bilioni 18 milioni 47 laki moja na sabini na mbili na sitini, mia sita sabini na nane.
Katika mkoa wetu wa Tanga tutakuwa na miradi 13 ya maji. Kati ya hiyo miradi mitatu itatembelewa, miradi mitatu itazinduliwa na miradi 7 itawekewa mawe ya msingi. Miradi hii yote inaenda kuhudumia watu 144,205, wakati miradi hii yote ina thamani ya bilioni 15 551 156 886 na senti 73. Kwa hiyo miradi hii yote itakapokamilika, idadi hii ya watu itakuwa imehudumiwa, lakini kwa baadhi ya maeneo tutakuwa tumeboresha huduma ya maji. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi katika mkoa wetu wa Tanga washiriki nasi katika kutembelea miradi ya maji wakati wa mbio za Mwenge wa Uhuru.
Ninawasihi sana wananchi wa mkoa wa Tanga tujitokeze kwa wingi sana kupokea na kulaki Mwenge wa Uhuru katika maeneo ya mapokezi, lakini hata barabarani na katika shughuli za mkesha wa Mwenge. Na kuna maeneo ambayo Mwenge itatoa neno na kauli mbiu ya Mwenge, basi tushiriki kwa pamoja. Kwani Mwenge unahitajika uwe na bashasha, na hapa Tanga ukarimu ndio nyumbani, lakini pia bashasha na mahaba na uchangamfu ndio penyewe. Mwenge huu kwa mbali na vikundi vya sanaa za Wanatanga, wagosi wa kaya na watumba, na wakina mama wa Msanja na wasanii kutoka Tanga, kutakuwa na wasanii wakubwa wakubwa tu. Na katika maeneo mbalimbali mwenge huu utakuwa unarushwa live kupitia vyombo mbalimbali vilivyopo hapa nchini. Na kila wilaya zetu zinashindana kweli kweli. Nakwambia utaambiwa huko Pangani walivyojipanga, mtashangaa wasanii wa kina Diamond watakuja hapa Tanga. Lakini wakina Zuchu pia watakuwepo Tanga. Kuna maeneo wamejipanga, nasema kwa sababu nataka iwe surprise, lakini wasishangae Alikiba akaja Tanga, Harmonize atapatikana Tanga. Kwa hivyo hizi siku 10 Mwenge utakuwepo Tanga, itakuwa ni burudani tosha, ni kama festival ambayo au fiesta ambayo kwa kweli mtu usijaribu kukosa. Uweze kuchukua fursa hii ya mwenge huu wa kipekee kabisa ambao unaadhimisha miaka 60. Tuende tukaulaki mwenge, tukausherehekee, lakini tukampa Mheshimiwa Rais maua yake.